Welcome to Heavenly Breath TV.
Kutozaa matunda yoyote ya kiroho. We have to, lazima tukuwe na evidences, mpendwa, kwamba nimeokoka 7 years down the line. Ni nini kimechange katika maisha yangu? Nini kimebadilika katika maisha yangu? Ni nini ambacho sikuwa nacho na sasa hivi kwa sababu ya neema ya wokovu nimeattain? Ni grace gani ambayo sikuwa nayo, lakini after waiting for the Lord, after laboring for 7 years, for 3 years, now I can, naweza inua hii mbele ya watu niwaonyeshe ya kwamba hii kama sio Bwana singepata hii, singezaa hiki kama sio Bwana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba piga mayowe ewe mwanamke tu usiyezaa, maana watoto wako watakuwa wengi. Kumaanisha ya kwamba uliokoka kama hauna kitu chochote cha kujivunia, haimaanishi ya kwamba unapaswa kubakia hivyo. Kama Kristo anaishi na anatawala, you have to be something to prove to the world that Jesus is real. Na kanisa la leo liko comfortable, hata halisumbuki watu, hata wastuki. Mradi ameenda kanisani Jumapili, mradi ako na kabiashara kidogo tu, yeye anakuwa tu contented. Mradi unaweza ombea mtu akapone malaria, unakuwa contented. Mradi unaweza simama mbele ya watu fundishe Injili, wewe unashiba. Bwana asifiwe sana. Mungu ametuita zaidi ya hiyo, more, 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 more. Mpendwa, inafika mahali ya kwamba lazima vision yetu ikuwe beyond our lives. Vision yenye uko nayo wewe sasa, brother, lazima hiyo vision yenye uko nayo ipite boundaries of your life, iweze at least kuinclude watu 500. Hiyo vision uko nayo kuwasaidia. Hiyo vision uko nayo mpendwa, hii ni challenge, inaweza saidia namna gani generation yetu? Bwana asifiwe sana. Hiyo maono uko nayo wewe sasa, haswa wewe, hiyo maono uko nayo inaweza ikasaidia aje hiki kizazi chetu? Watu wengi wako na maono ya kuishi vizuri, kununua vitu vizuri, kulea familia zao vizuri, lakini hiyo vision uko nayo inaweza enda beyond your life and your family. We include your generation. Na the will of God in the Lord's Prayer, kiobserve vizuri utaona ya kwamba hiyo Lord's Prayer ina cover ama ikimanifest vizuri inatimiza ama ina cover the generation ama wale watu ambao wako around you. It is not just you alone. Inafika wakati mpendwa, lazima tuache sasa maombi ya selfish prayers, maombi ya selfish, maombi ya kibinafsi. Inafika mahali sasa maombi yetu lazima include the nation, the world, the entire world, the generation. Unasikiaje wale vijana rika yako wakati wanaanguka kwa mitaro wakilewa pombe, and yet you are just comfortable? Bwana asifiwe sana. Tusome the book of Genesis chapter number 1 verse 28. Huyu ni Mungu ambaye alikuwa ameumba mwanadamu na akamwambia, akambariki, and God blessed them. Akabariki Adamu na Hawa. And God said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it and have dominion over the fish of the sea and over the fowl of the air and over everything that moveth upon the earth. Bwana asifiwe sana. So jambo la kwanza Mungu alifanya nini? Aliwabariki. Katika hiyo baraka ndio kuna fruitfulness. Hakuna Mkristo yote ambaye akiamini Mungu vizuri laana inaweza fanya kazi juu yake. Hakuna Mkristo yote ambaye akiamini damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani na akuwe na ufunuo Of what blood can do upon your life. Bwana asifiwe sana. What blood can do, ile damu ilimwagika msalabani, ukuwe na ufunuo kazi ambayo inaweza ikafanya katika maisha yako, laana inaweza endelea kukaa katika juu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Because the blood of Jesus is a weapon. Damu Yesu ni silaha juu ya kila uovu wote wa shetani. Ukienda hata kuzimu ukimention the blood, mapepo yanatetemeka. The blood of Jesus. Bwana asifiwe sana. So God blessed them na akawaambia be fruitful and multiply, replenish, be fruitful. So Mungu anataka kuona fruitfulness yako. Ambia jirani yako, Mungu anataka kuona mazao yako. Mungu anataka kuona mazao yako brother. Hata kukosa ushuhuda tunakosa ni kukosa fruits. Bwana asifiwe sana. Yaani ati mwezi inaanza mpaka inaisha, hujashuhudia hata kitu yote ati Mungu amekufanyia. Sasa wewe ni kama unakaa ni kama Mungu hayuko. Unajaribu kusema ni kama Mungu haexist. Kama kweli umeokoka na unampenda Mungu, miracle has to be your lifestyle. Sijui kama unanielewa. Miujiza inafaa iwe maisha yako ya kila siku. Mitume walikuwa wanafanya miujiza kama tu mchezo tu. Ati akipita mahali kivuli chake kikiguza tu apron ya mtu apelekewa avae, hiyo mtu kama alikuwa na kansa inayeyuka. Si ati hata amemwombea karibashanda masaa matatu akamwaga jasho hapo. Hapana, kupita tu hivi shadow. Yaani the power of God manifested even through their shadows. Kivuli. Bwana asifiwe sana. Ukiona kanisa halina hata ushuhuda mpendwa, hakuna fruits. Lazima tufike mahali tukasirike. Tuseme sasa tunataka kama Mungu alitubariki akasema replenish, be fruitful, multiply. Uzae matunda, muongezeke, multiply. Kama kuna grace fulani Mungu ameweka ndani yako, ikaweze kumultiply, iongezeke. Ukute umetrain ndugu watatu ambao wako na the same grace. Kama uko na grace ya studying the word, multiply that grace. Replicate through men. Train men. Bwana asifiwe sana. Train men. Kama uko na grace ya prayer, hiyo grace mpendwa, unaweza ukaizalisha mahali kwingine. Acha kusema watu ni vichwa ngumu, watu hawezi omba. Hata wewe ulikuwa kichwa ngumu kabla ushike laini ya maombi. Bwana asifiwe sana. Angalia vile utafanya hiyo grace uko nayo, umultiply through people. Men are vessel. Multiply that grace. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu aliwaambia be fruitful. So kama kanisa la Kristo lazima tuzae matunda ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 16. Ati Biblia inasema Yesu anawaambia, you have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain, that whatsoever you shall ask of the Father in my name, he may give it to you. Yesu anawaambia sio nyinyi mlionichagua. Bwana asifiwe sana. Hata kama ulijikuta kanisani mpendwa, sio wewe uliochagua Mungu, ni Mungu alikuita. And he called you for a purpose. Alikuita na makusudi. Mpendwa, lazima tuanze kujianalyze. Ati mwaka unaanza Januari mpaka Disemba, haujai hubiria hata mtu mmoja akaokoka. Bwana asifiwe sana. Hakuna matunda umezaa. Na mbinguni unajua watu watakuwa wanalipwa kulingana na kazi yao.
Biblia inasema hivyo. Kila watu watakuwa wanalipwa kulingana na kazi ambayo wamefanya hapa duniani. Na watu ambao wamehubiria watu wengi wakaokoka, Biblia inasema watakuwa wanang'aa kama nyota. Sasa wewe ukikaa meza moja na Paulo, anajaribu kusema zile testimony alifanya hapa duniani, wewe utamwambia nini? Bwana asifiwe sana. Kweli tunataka kurithi mbingu na tuone utukufu wa Bwana. What are we doing here on the earth? Wakristo wa siku hizi wamerelax, tumerelax sana mpendwa. Tumerelax sana. Ni kama uambie mtoto ukisoma sana utapata A. Na yeye anataka kupata A na hata hakuna kitu anafanya. Mchezo ndio mingi. Alafu akianguka mtihani anaanza kulalamika, mtihani ilikuwa ngumu. Na hakuwa anafanya studies. Yesu anasema nyinyi hamkunichagua, ni mimi ndio niliwachagua. But I have chosen you and ordained you. Na kuna ordination kule mbinguni ambayo imeshafanywa wakati uliokoka. Na hiyo ordination inasema kwamba that you should go and bring forth fruits. So ukiona uko barren mpendwa, it is not the will of God. Ukiona you are not fruitful hata katika pesa zako, hata katika your financial area, it is not the will of God. You have to reject that report. Unaireject kabisa, unasema inakataa kuwa mtu ambaye sizai matunda katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kuanza kuzaa matunda yangu sasa with immediate effect in the name of Jesus Christ. Anasema you have been ordained. Umesha kuwa ordained ni vile umeshapangiwa kule mbinguni. Wewe kutozaa matunda kwako ni wewe ndiye hutaki kuzaa, lakini kule mbinguni it has already been ordained that you will bring forth fruits. Bwana asifiwe sana. Wakristo, imefika mahali sasa tukatae kukaa mahali pale tuko. Kama sioni, kama mwaka inawezaisha na sioni kitu nimefanya kinaleta utukufu kwa Bwana, lazima nikasirike niende mlimani, hata mpaka niende mlimani mpaka nijue ni kwa nini, why am I not manifest? Why am I not, we are not, sisi watu wa dini mpendwa, sisi watu wa dini. Ukristo uko na impact katika generation. Ukristo lazima ulete impact. Ukristo wako lazima ulete impact kwa familia yako. Si hatukikaa nao mnakaa kama watu wa kawaida. Lazima waone this man is different. Huyu mtu ni tofauti na sisi. Kuna kitu ndani yake ambayo inaonyesha wazi ya kwamba huyu jamaa sio kama sisi, hata kama tumezaliwa na baba mmoja. There is something different in him. Because of that fruits, ile matunda ambayo unazaa ndio inaonyesha this man is different. Let's say wisdom is justified by all his children. Bwana asifiwe sana. Hekima inajulikana kwa haki, kwa ile matunda yake yote imeshaleta, kwa watoto wake wote ambayo imeshaleta. Wisdom. You cannot claim that you have wisdom and yet you are not, you do not have proofs. Wewe sema mimi niko na hekima sana na hakuna kitu kinaonyesha. Hekima ya Suleimani ilijulikana vile alikuwa amepanga ufalme wake, mpaka watu walikuwa wanasafiri kutoka mbali kuja kujione. Wewe ukisema uko na hekima, inafaa tuone ile kitu inasababisha unasema uko na. Ukisema umeokoka, lazima tuone ile vitu ina justify your salvation, kama salvation yako iko life ama imekufa. Bwana asifiwe sana. Na fruitfulness mpendwa, ndio uwe fruitful, lazima you must abide in Christ. Abide in Christ ni kukaa ndani yake. Ukisoma John 18 ndio inasema kwamba abide in me, maana tawi haliwezi likazaa matunda. Bwana asifiwe sana, bila kukaa ndani ya mti. So Wakristo, kwa nini watu wengi hawazai matunda? Because they have not, hawajakaa ndani ya Kristo. Wanakaanga ndani ya Kristo siku ya Jumapili, lakini siku zingine zikifika wanatoka kidogo, wanaenda kutembea nje. So you will wither, you will not bring fruits. Kukaa ndani ya Kristo ni kumaanisha nini? Kufanya mapenzi, kufanya mapenzi yake, kufanya neno la Kristo, kuishi kama neno, living like the word, living like Christ. Kufanya, Yesu alisema wale ambao wananipenda wanafanya mapenzi yangu. Bwana asifiwe sana.
Wale ambao wananipenda wanafanya yale ambayo nawafundi. So kama kwanza unataka kujua kwa nini sizai matunda, kweli unafanya kile ambacho Yesu anasema. Tuanzie hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa nini sizai matunda? Kweli ninafanya kile kitu ambacho Yesu anasema nifanye. Because we are in Bible study, tutasoma vitabu kadhaa. John 15:1-8. I am the true vine and my Father is the husband. Every branch in me that beareth not fruit, he taketh away. Ati kila mti ndani, kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba yangu analiondoa. And every branch that beareth fruit, he purgeth it. Na kila tawi ambalo linazaa matunda analitengeneza, that it may bring forth more fruit, ya kwamba iweze kuleta matunda me. Now you are clean through the word which I have spoken unto you. Lakini nyinyi mmefanyika safi kupitia neno langu ambalo nimewaambia. So inaanzia hapo kwa neno. Bwana asifiwe sana. Huwezi ukazaa matunda kama wewe ni mchafu, kama haujaoshwa na neno la Mungu. You cannot bear fruits kama neno la Mungu haliko ndani yako. Because hapo katika neno la Mungu ndio mbolea ambayo inasababisha Mkristo kulifuata neno la Mungu, ndio manyua ama mbolea ambayo inasababisha Mkristo akazae matunda kwa haraka ama kwa upesi. Na umesikia yule ambaye anazaa matunda, Mungu atamprune ama atamtengeneza ili azae matunda mengi. So if you have the zeal of bearing fruits, Mungu atafanya, atakuwekea condition mzuri ili ya kwamba matunda yako yaendelee kuwa mengi. Bwana asifiwe sana. Lakini kama hauzai utaendelea kunyauka. So we have two types of people in the church. Wale ambao wanazaa matunda na wale ambao hawazai matunda. Na wote wakiwekwa hapa mbele, kuna vile unaweza ukasema huyu, ukiwasoma utajua kweli huyu anazaa matunda na huyu hazai matunda. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Ndiye anamwambia, now you are clean through the word which I have spoken unto you. Abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself. Sasa mkae ndani mwangu na mimi nikae ndani mwenu. Christ is the source of our life. Christ is the source of our life. So if you want to continue living, having life in you, you must, lazima uendelee kuwa intact na yeye. Na nimekuambia unakuwa intact na yeye kwa njia gani? Ya kusoma neno lake na kufanya vile neno lake linasema na kuliamini neno lake. Sio kusoma tu neno lake. Kuna wahubiri wengi hata wanasoma tu neno la Mungu na wanahubiri, lakini hawaliamini hilo neno ambalo wamelisoma ya kwamba linaweza hata wao kuwafanyia muujiza. Na kama haufanyi neno la Mungu, mpendwa, haujaliamini hilo neno. Bwana asifiwe sana. Unaweza hata ukasema neno la Mungu lakini ulifanyi, inamaanisha haujaliamini, you have not entrusted that word. So kitu cha kwanza ambacho kinaweza sababisha Mkristo akose kuzaa matunda ni kutolifanya neno la Mungu na kuliamini. Wakristo wengi wanapigana mpaka na message ya tithing. Bwana asifiwe sana. Tithing. Na tithing ni one of the way ya kuonyesha you are fruitful. Unazaa matunda. Giving alms, kubariki watu, kupatia watu vitu zako, ni njia moja kuonyesha ya kwamba you are fruitful. Bwana asifiwe sana. Sio lazima atifike mahali uambiwe sasa toa. Mtu ambaye ako fruitful anatoa hata bila kuambiwa na mtu ama kushurutishwa, because you are fruitful. Kwani mti huwa unalazimishwa umee matunda? Si msimu yake ikifika ya kuzaa matunda, unaona maembe imeanza kujaa, ingine inaivia mpaka hapo. Hakuna mtu anaamrisha mti sasa imefika msimu ya miti ya maembe sasa kuanza kumea maembe. Mtu ambaye ako fruitful anakuanga fruitful hata kama hakuna mtu ambaye amemwambia sasa toa hii, anakuwa tu fruitful. Kuna watu wako in need ambao wamekusurround, lakini unawaangalia tu, Na ni kweli hata wewe una vile unaweza wasaidia, lakini wewe umeshiba tu, yani uonyeshi Mungu hata kama angekupatia uwezo ungesaidia huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mmoja ndugu mmoja alikuja kwangu akaniambia nataka kufungiwa nyumba. Nikamuuliza ni pesa ngapi umebakisha? Akasema ni 5,000. Na mimi kwa nyumba nilikuwa na 2,000. Nikasononeka sana kwa moyo, nikasema huyu jamaa sasa hii 2,000 itamsaidia wapi? Kwa sababu nafaa kuwa nayo, maana hiyo wakati Mungu anataka matunda inafaa ukuwe nayo. Wakati yote Mungu anataka matunda kwako brother, inafaa ukuwe nayo. Ukiona Mungu anauliza matunda na hauna, wewe ni kama yule mti Yesu alilaani. Si Bible inasema vizuri, haikuwa msimu wa hiyo mti kuzaa matunda. Lakini Yesu alijua na akataka matunda kwake. So kama master anataka matunda na yeye alikumba, why mbona hutaki kuproduce hiyo matunda? It is not the master's fault, it is your fault. Hata kama sio msimu, bora master ametaka produce. Bwana asifiwe sana. Mtu anataka kulala njaa, James anakuja anakuambia nikopeshe tu 200 peke yake, watoto wangu wasilale njaa. Na wewe hauna kweli, na unajua hauna, lakini unamwambia tu hauna comfortable, na hata hakuna kitu inakusumbua. Wewe ndio uliye Mungu, mwambie sasa, mbona msimu huu ambao unafaa niwe na matunda nimekosa hiyo matunda? Na ulilie Mungu kabisa, mbona nimekosa matunda? Why am I not fruitful to help those who are in need? Na ndio nimekwambia kanisa likikosa kuzaa matunda kuna kuanga na umaskini mwingi sana. Hata wewe mwenyewe ukikosa kuzaa matunda utakuwa na umaskini na shame kubwa sana. Because usipozaa matunda mpendwa, hakuna mtu atatamani hata kuitanishwa na wewe. Miti yenye haizai matunda, nani anakuwa na furaha nayo sana? Hata ndege wale wanakulanga matunda hawezi rukia hapo. Hata wale nyani wenye wanachuna matunda hawezi furahia hapo. Sasa watafanya nini hapo? Kama sio tu kukatwa mbao na kuchomwa makaa, hakuna kazi ingine. Lakini mti yenye inazaa matunda, ukisikia ndege wanalilia hapo, wamejenga viota hapo, wanaimba kwaya, nasema hii hapa kuna uzima. Bwana asifiwe sana. Hapa kuna life. Lakini mti mwiba, thorn, unaweza ona ati thorn sasa wandege wanafurahia hapo, itadungwa na miiba, hata inafanya nini hapo? Bwana asifiwe sana. Bwana atusaidie sana mpendwa. Ai, mimi lazima tulilie Mungu mpendwa, tuanze kuzaa matunda kama kanisa. Na ndio tumesema every second Sunday of the month tutakuwa tunabariki watu hapa. Si tujifundishe kwa mambo madogo madogo kama hiyo. Kuna mtu hata mwezi inawezaisha kabla hajanunulia hata mtu unga. Na yeye anajiita Mkristo na ako tu strong. Anatembea tu anasema naenda Sayuni. Bwana asifiwe sana. Hiyo sio kawaida mpendwa. Unangoja ati ubarikiwe upate kazi shilingi 300,000 kwa mwezi, ndio sasa uanze kutafuta wale. Hata ukipata hiyo mahitaji itakuwa mingi, utawatafuta. Utasema mambo ni mengi. Bwana asifiwe sana. Utakuwa tunabariki watu hapa every second Sunday of the month. Wewe beba ile kitu unaweza beba, hata kama unaona ni kidogo sana, kwa Mungu ni kubwa. Kuja nayo hapa, funga vizuri, hata kama ni pesa. Wakati watu wanatoa hiyo sadaka ya kubariki watu walio chini, hatusemi wasiojiweza, walio chini, wewe leta na uweke hapo na uamini Mungu, useme nimezaa matunda Bwana. Biblia imesema tukizaa matunda utaongeza, utafanya uwezo wetu wa kuzaa matunda uongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapenda kanisa ambalo linazaa matunda, na Mungu anapenda Wakristo ambao wanazaa matunda. Ndiye amesema, and every branch that beareth fruit he purgeth it, that it may bring forth more fruits. Now you are clean through my word I have spoken unto you. Abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine, no more can you except you abide in me. Anasema tawi haliwezi likazaa matunda kama halija kuwa intact na mti. Bwana.
Bwana asifiwe sana. Huwezi ukazaa matunda, fruits of giving, kama haujasoma neno that give and it shall be given unto you. You must abide in the word of God until you see that scripture, give and it shall be given unto you. Bwana asifiwe sana. Utasema nikitoa ni kama naharibu ama natupa, because hauna ufunuo hiyo scripture ambayo inasema wapeeni watu vitu zenu nami nitawapatia. Ukipeana kidogo pia unapewa kidogo. Nani angepewa kupenda kupewa kitu kidogo? Ati uombe hapa, uombe 3 hours, ati Mungu akufungulie milango. Ukishatoka hapo unaenda kazini, unaajiriwa kazi inalipa 200 kwa siku. Unaweza furahia na hiyo outcome. Bwana asifiwe sana. Uombe Mungu ukitoka hapo ufunguliwe milango mpaka hata wewe mwenyewe usituke. Ukilipwa mshahara ya siku moja unafikiria ni ya wiki mzima. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu you know the scripture, uko na understanding, umeabide, umekaa ndani yake. Huwezi ukazaa matunda kama uko nje ya neno la Mungu. Lazima ukuwe intact inside the word of God, ndio sasa ukaanze kuzaa matunda. Bwana asifiwe sana. If a man abide not in me, he is cast forth as a branch and is withered, and men gather them and cast them into fire, and they are burned. If you abide in me and my words abide in you. Unasikia? Mtu asipokaa ndani yangu atakatwa na atupwe, achomwe katika moto. Lakini mkikaa ndani yangu na neno langu likae ndani mwenu. The word. Hiyo kitu ambayo Yesu anajaribu kusema akae ndani mwetu ni his word. Neno lake likakaa ndani mwetu. Tutaanza kuona umuhimu wa kuwa fruitful. Utaanza kuona umuhimu wa kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Utaanza kuona umuhimu wa kumtolea Mungu, wa kutolea watu, wa kuongezeka, kuwa fruitful hata katika kazi yako. Wakristo wengi wako barren, wako tasa. Bwana asifiwe sana. Mnafanya kazi, unafanya kazi ni kama unazunguka kama wana wa Israeli katika ile mlima. Unajikuta ikifika mwezi wa 7 mahali tu ulikuwa. Unajaribu kuraise pesa atufanyie kitu fulani, ikifika kiwango fulani unakula yote. Tena unaanza upya. Ukiimba tu nataka hii mwaka nifanye kitu fulani, you are not fruitful. Na the reason of that ni kwamba you haujakaa ndani ya neno la Mungu, unapingana na neno la Mungu. Mahali Mungu anakuambia toa hii, wewe unasema sitoi, hautakuwa fruitful. Naye Mungu atasema wewe utazunguka katika hiyo mlima mpaka wakati utanigeukia nikuonyeshe njia sasa. Bwana asifiwe sana. Mungu alituita tuzae matunda. Umesikia vile Yesu aliwaambia mitume, nyinyi hamkuniita, nyinyi hamkunichagua, bali ni mimi niliwachagua ili muende mkazae matunda. Hata kanisa hili lazima tuanze kuzaa matunda. Uhubirie jirani yako, umshike mkono, mwambie Sunday tuende kanisani. Bwana asifiwe sana. Na hauwezi ukahubiria jirani yako asikie injili yako kama hakuna matunda unazaa kule nyumba. Hata courage yenyewe ya kuanza kumhubiria utatoa wapi? Kama mlikuwa mnapigania na yeye kamba. Alafu mwambie kidogo ningependa kukuongelesha, hata wewe unajipima pima na Bible kama atakusikiza. Ningependa tuongee kidogo. Utaanza kuomba msamaha ama utaanza kuhubiri injili? Bwana asifiwe sana. Hakuna matunda unazaa sasa. Anapiwa asema huyu sasa anataka kuniambia nini? Atakublock hata kabla hujamwambia hiyo mambo. Kama hiyo kanisa yenu hivyo sasa ndio mnafanya, mimi siwezi itanishwa na hiyo kanisa. Bwana asifiwe sana. We must multiply. We must multiply. Lazima kuwe na watu kama watano hivi, Brother James, wanakufuata. Wakisikia unaongea kazini wanasema yenyewe he is talking sense. Wanaenda wanataka kuchunguza mahali unatoanga hiyo wisdom unaongea kazini. Ukiwaambia tuende kanisani hata hawang'ang'ani. Nakuuliza direction. Bwana asifiwe sana.
How do we start that? We start by praying. We start by praying. Naomba Mungu kabisa. Mungu, nataka unitumie nizae matunda kulingana na neno lako. Si hili neno lako ya kwamba ulituchagua tuzae matunda. Sasa nataka unisaidie kuzaa matunda. Nizae matunda ya watu, nizae matunda ya kuleta utukufu kwako, matunda ya kusupport, kusimama na kingdom yako vile naweza. I must multiply. Ninakataa kubakia tasa. Nakataa kubakia tasa wa kiroho. Maana hapa kuna neema mpendwa. Ukichukulia neema hii ya bure, utabakia tu kama tasa wa kiroho. Na niwaambie Mungu huwa abariki watu wholesale. Sasa Mungu akisema hapa atabariki kila mtu na gari, ati haya nadunga kila mtu gari moja moja, haiendangi hivyo. Bwana asifiwe sana. Mungu anaenda kwa vitabu zako, kwa records za mbinguni. Anaanza kuassess. Huyu amefanya nini na nini? Ana deserve nini? Yesu anasema nakuja upesi kulipa kila mtu ujira wake kulingana na kazi ya. Asemi ati nitakuja kuwapatia pesa kila mtu 2,000 mbili. Haifanyikangi hivyo. Umefanya nini? Na hiyo kazi umefanya ndio mshahara yenye utapokea. Kuna watu ikitajwa tu mambo ya pesa kanisani huwa wanakwazika. Kama unakwazika tukitaja tithe, tukitaja sadaka, tukitaja kusimama na kazi ya Mungu, wewe hujafika mahali pa kuwa fruitful. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuwa fruitful. Inafaa uelewe ya kwamba mahali popote panatajwa pesa ambayo iko katika neno la Mungu, pesa ambayo imenakiliwa kwa neno la Mungu, ni privilege yako wewe kupata promotion. Ni privilege ambayo inapaswa wewe ujiunganishe na hilo andiko. Na waambie Bwana, si umeona nimejiunganisha na neno lako. Sasa fanya vile umesema kwa neno lako. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu sio ati ni, is not wicked brethren. Mungu si ati ni anajaribu kukupiga karate. Neno la Mungu ni kweli na amina. Akisema give and it shall be given unto you. You just give and wait. You just give. Na usipatiane ukiwa na moyo sijui ati sasa sijui Mungu atapeana kwa njia. Wewe peana na Mungu mwenye amesema ni mwaminifu. Anaitwa the Ancient of Days. Mungu ni mzee wa zamani mpendwa. Hawezi kupiga hapa ukora. Bwana asifiwe sana. So ukiendelea kukaa ndani ya neno la Mungu na kufanya vile linasema. Kama anasema leteni fungu kamili, muone kama sitafungulia madirisha mbinguni. Unaanza kuanza question. Sasa nikitoa hii fungu kamili na mimi hii mwezi nitajipanga namna gani? Yes, anajua hiyo pesa unapata. Anajua hata ukipata milioni 5 mpendwa, haiwezi kusaidia. Bwana asifiwe sana. Wakristo wengi wanapigana sana neno la Mungu. If you abide in me and my words abide in you. My words, my words ndiye anajaribu kusema. Neno lake likikaa ndani mwetu, you shall ask what you will. Sasa ukiomba kitu chochote mpendwa, hakuna raha. Hakuna raha katika wokovu kama kuona maombi yako imejibiwa. Nasema hakuna raha, hakuna maisha ya raha kwa wokovu kama kuona maombi ya Mkristo imejibiwa. Unajua Wakristo wengi wameombea maombi mengi mpaka wamechoka. Nakwambia pastor, mimi sasa mahali nimefika nimeomba mpaka nimechoka. Maana maombi yao hayajibiwe. They are asking. So inamaanisha kuna vile neno la Mungu lisipokaa ndani mwako, hata ukiomba nini hautapewa. Hautapewa. Utapewa, upewe wewe ni nani? Unapewa na unasimamia wapi ndio upewe? Bwana asifiwe sana. Huwezi kuwa ati sasa wewe uko huko kwa ile room nyingine na mimi niko hapa. Alafu naniambia ati pastor nisaidie hiyo simu. Alafu nakupatia, utachukulia wapi? Huwezi, watu wengi wanafanya hivyo Mungu. Ati sasa ulete na wameshajifungia wenyewe. Mungu ako willing kuwapatia, lakini sasa atatumia wapi? Wamejiblock wenyewe because they are not abiding in his word. His word is not in them. Neno la Mungu aliko ndani yao. Bwana asifiwe sana. Neno lenyewe la Mungu alijakaa ndani yao. Anasema maneno yangu yakikaa ndani mwenu, chochote ambacho mtaomba sasa, chochote ambacho mtaomba mimi nitakipeana, sitakwamilia. Nimekwambia hakuna raha ya Mkristo kama kuwa unaomba kitu alafu kinafanyika. Bwana asifiwe sana.
Ukifika hiyo dimension, mpendwa, wewe utakuwa mbali. Hatunaomba kitu hivi alafu inafanyika. Hata wewe mwenyewe utakuwa na courage fika mahali. Kwa nini Wakristo wengi wanaogopa kuambia watu nimeokoka, Yesu ni Bwana? Maana hawajaona hata hiyo matunda ya wokovu yao. Bwana asifiwe sana. Kama kiatu imeinama pande moja hivi, hata ukiomba kiatu miezi 2 hailetwi. Alafu unasema umeokoka, watakuuliza sasa huyo Mungu si akuangalie sasa. Huyo Mungu si akujali kwanza, brother. Mbona Wakristo wengi hawana courage katika wokovu wao? Atembee na Bible hivi mchana akienda kazi, akisema Yesu ni Bwana, mimi nimeokoka. Aonyeshane Ukristo wake mbele ya watu. Maana hiyo Ukristo hata yeye mwenyewe anahofia kwamba haija manifest kwake. Hiyo matunda yenye anasema, hiyo mti yenye anasema anatoa kwake matunda bado haija manifest kwake. Bwana asifiwe sana. Mungu atuhurumie sana mpendwa. Yaani neno la Mungu likikaa ndani yako na wewe ukae ndani yake. Anasema vizuri ya kwamba chochote mtakachoomba kwa jina langu mimi nitakipeana tu kiurahisi. I will give it. Kiurahisi sana bila kukwamilia. So inamaanisha kwa Wakristo wengi, kwa maana maombi yao hayajibiwi, ni vile neno la Mungu liko mbali na haliko ndani yao, liko tu katika midomo. And it shall be done unto you. Herein is my Father glorified, that you bear much fruit, so shall you be my disciples. Si kitabu ya Marko mlango wa 11 mstari wa 12 ndio inazungumzia kuhusu ile fig tree ambayo Yesu alilaani ikanyauka, maana haikuwa na matunda. And on the morrow when they were come from Bethany, he was hungry. Unasikia? Kesho yake wakati walikuwa anatoka Bethany, alikuwa na njaa. Watu wangapi wameshakuwa na njaa katika maeneo yako na wakaendelea kuwa tu na njaa yao, hata your presence haiku affect njaa yao. Yaani wewe kuwa pale haiku change their situation. Instead ya kukuwa na njaa wakazidi kuwa nayo hata. Bwana asifiwe sana. Because they came with expectation. May God help us. Even if you are not in a position to help, simulilie Mungu sasa akusaidie, ili wakati mwingine hiyo kitu kusumbue, mtu akikujia akiwa na hitaji, uwe na kitu cha kumpatia. Hatujakataa kweli, unaweza anza in a position haujakuwa vizuri ya kusaidia, lakini sasa hiyo swala linafaa likutoe machozi kwa Mungu. Mwambie why, mbona nimekosa kitu cha kusaidia? Na nimekwambia tukianza your vision ama your prayer points lazima iwe kubwa ambayo inaweza cater for generation. Watu wengi wanaomba tu Mungu, kumbuka familia yangu, utupatie mkate yenye tutakula kesho, unipatie fare ya kwenda kazi, unipatie rent. Na kuna watu 500 hawana rent. Bwana asifiwe sana. Labda ukiinuliwa vizuri Mungu anaweza kuaminia rent yao watu 500. Lakini kwa sababu wewe akili yako ama mentality yako iko so limited, so limited, unafikia tu Mungu anaweza provide wewe peke yako. Sasa hapo ndio umekwama. Bora nimepata 500 mimi niko sorted. Labda Mungu alikuwa anakusudia upate 5,000 James. Kama ukipata 500 hiyo inatosha wewe peke yako. Ukipata 5,000 inatosha watu ngapi? Watu 10. Lazima hata katika maombi tunaomba tuache sasa kuwa limited. Kuwa limited hii ndio inafanya inatufunga sana. Hatuwezi tuka Kanisa ndio linafaa mpendwa liwe linasaidia, hata sio Red Cross. Kanisa ndio inafaa iwe inasaidia watu wasiojiweza. Bwana asifiwe sana. Maana katika mlima wa Sayuni kutakuja saviors, ni watu wa kusaidia watu physically, mentally, katika area zote za maisha. Bwana asifiwe sana. Kanisa liwe lina donate.
Na si ati ni mtu mmoja, wapendwa, anaguswa. Anasema Sunday nitakuja na kitu fulani, tutakuja na vitu fulani, tubariki tu, tutembelee children's home, tuwabariki, tuinulie Mungu madhabahu yenye heshima. Bwana asifiwe sana. Na ukifanya hivyo nayo maisha yako Mungu hawezi akayasahau. Ati Yesu alikuwa na njaa hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Na ukiona njaa wewe ni chakula unahitaji, sio mambo ingine. Akaona kwa umbali mtini wenye majani. Unaona huyu mtini ulikuwa na majani, si ati ulikuwa umenyauka. Kristo wengi wako na majani, ukiangalia wamenawiri. Wamenawiri, wanachukua position kubwa kanisani, wao ndio kusema, lakini ukianza kuangalia matunda ile wanazaa hakuna. Afadhali hata ungekuwa umenyauka, lakini ulikuwa na majani. Akiona yako ilikuwa green, akiona ile sasa ile haiwezi kosa kitu hapo, wacha akaribia hiyo mti. Bwana asifiwe sana. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipofikiria hakuona kitu ila majani. Bwana asifiwe sana. Maana si wakati wa tini. Unasikia Bible inasema vizuri, haikuwa wakati wa tini. It was not the time to produce. Lakini God alidemand ya kwamba iproduce. Kuna wakati mpendo unaweza itishwa kitu useme sina saa hii, lakini Mungu ana demand saa hiyo, wewe ujue mahali utatoa mpaka uproduce. Na hapo ndio watu wengi wanakosa baraka zao. Instead hata ya kuendelea kunawiri wananyauka. Because hiyo wakati upate kitu cha kuweka mbele ya Bwana. Maana katika mambo yako si huwa unajitaabisha mpaka upate. Wale watu tuko kwa chama. Ikifika siku ya kutoa pesa, hata kama huna unafanyanga nini? Unakopa. Unakopa ama unafuliza mpaka hiyo pesa ili. Lakini sasa kama ni kwa Mungu, sema mambo ya Mungu naweza fanya hata kesho. Sasa kama uko na mtu wa akili za kibinadamu unaweza sema sasa Yesu alikuwa anaulizana nini na mti? Na mti ilikuwa imefika wakati wa kuzaa. Bwana asifiwe sana. Lakini ndio uelewe, lazima uingie katika ulimwengu wa roho juu ya kwamba every time ya kwamba Mungu anahitaji kitu kwako, lazima uprovide. If you are a fruitful man, every time God ana demand matunda kwako, lazima hiyo matunda ikuwe available. Ujue mahali utatoa mpaka uiproduce. Wakristo wengi wanaishi na maisha ya kwamba mimi sina kitu. Tujifunze kwa ile mama Mshunami. Biblia inasema Mungu aliamuru mtumishi wake aende katika mji wa Sarafat, atakuta mwanamke amwandalie mkate akule. Na Mungu anajua, Mungu huyo mwenye anasema amwandalie mkate, anajua yule mama mkate yenye ako naye ni yake na mtoto wake peke yake. Na anaambia mtumishi wa Mungu, huyo mama atakuandalia mkate. Ni kama Mungu wa huyo mama alikuwa na mkate ya mtumishi, lakini hakuwa na mkate ya mtumishi. Hata mtumishi anafika hapa anamwambia atuniletee maji, kabla ulete maji nitengenezee mkate uniletee. Sasa mama anashindwa, sasa nitengenezee mkate huyu mwanaume wa mandevu huyu, mtoto wangu tutakufa njaa hapa. Hata kusema atulete tukule, uniletee mimi nikule kwanza. Lakini huyo mama have to provide hiyo mkate. Yeye hata kama anasema ni yake peke yake, mtumishi anasisitiza kama nimesema unitengenezee mkate uniletee nikule kwanza. Sio kwanza kusema sasa hii nilikuwa nimepanga sijui ya rent, sasa silipa nyumba ama na uniletee mkate nikule kwanza. After kufanya hivyo, kama huyu mama angeleta mkate, nini ingetokea kwa maisha yake? Wangekula ile ilikuwa imebaki, alafu akufe njaa. Si vile alikuwa ameshajitabiria, nilikuwa nimeweka mkate kidogo tukule hii na mtoto wangu, alafu tuku. Hata alikuwa hopeless. Lakini out of hopeless Mungu aliingia akaweka tumaini hapo.
Akabadilisha hali. Unaweza kuwa kweli uko hopeless, unasema hauna matunda ya kuzaa, lakini kuna vile Mungu amekupatia potential katika area fulani. Hiyo area hata kuna unaweza kuwa unasema wewe, mimi sikusoma, I am not productive, lakini kuna area fulani uko very creative. Hiyo area ukishikilia neno la Mungu vizuri, unaweza anza kuproduce, una produce hiyo kitu unadharau tu, hata kama ni kushona nini, unaanza tu polepole tu, unaanza kuproduce mpaka unaongezeka, mpaka Mungu anakupalilia, unaongezeka mpaka unasema kweli, hii ndio ile kitu nilikuwa nimedharau, sikuwa naamini kama hii kitu ingenifikisha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye Mungu anamuitanga alafu amwache bure. Hiyo ni uongo wa shetani. Hakuna mtu ambaye anaokokanga alafu anabaki vile alikuwa. Kuna kitu fulani Mungu anaachilia ndani yako, na you need the spiritual eyes to see ni potential gani ambayo Mungu amenipatia, naweza ifanyia kazi mpaka ikanisaidia mimi na jamii yangu, mimi na hii generation. Bwana asifiwe sana. So kama unasemanga ati mimi sikusomeshwa na wazazi, sasa unaishi na history, sijui nitaanzia wapi, nitatokea. Ambia Mungu akufunulie nini umeweka ndani yangu, nataka nizalishe. Mpendwa, funga hata siku 10, funga hata siku 7, ambia Mungu nini, uliza Mungu, nataka unifunulie ile kitu umeweka ndani yangu itakayonisaidia kwa maisha yangu. Kuna uwezekano hata ile kosi ulisomea haitakusaidia. Kuna kitu tu Mungu ameweka ndani yako, ujuzi fulani, ukiufumbua tu hivi, we maisha yako inaenda kama risasi. Kuna wengine wameitwa tu mwito wa kuhubiri Injili na wanadharau, wanasema sasa Injili inaweza leta nini? Lakini ajui hapo ndio Mungu atamkutanisha na destiny helper, amualike huko USA, aenda ahubiri na maisha yake ibadilikie huko. Bwana asifiwe sana. Bible inasema in Proverbs ya kwamba shamba la maskini liko na mali mingi sana, lakini inaharibika kwa njia isiyo ya haki. Yaani shamba la mtu ambaye anaona hana kitu lina mali mingi sana. Kuna spiritual land ya kila mtu ambayo inahitaji huyo mtu aende huko, adive huko, adownload zile baraka ambazo Mungu ameweka huko, azilete into reality, zianze kumanifest. Praise the name of the Lord. Mpendwa, lazima tuzae matunda. Nimekwambia kama unaona mwaka inaanza na inaisha na hakuna matunda uko nayo, lazima umlilie Mungu sana. Muulize napaswa kufanya nini sasa. Kuna watu mtihani yao iko tu kwa kuanza kutoa kutithe tu. Ukianza kutithe vizuri na ushikilie hiyo laini vizuri, ndio utaanza kuona Mungu akianza kuongezeka mapato yako, akiongeza mapato yako, akianza kukunawirisha. Lakini kwa sababu shetani huwa anafunga mtu akili kwa njia ambayo Mungu atambariki nayo, unaendelea tu kusema mimi sina, mimi sina, na unaendelea kukosa. Sasa utakuwa nayo lini? Bwana asifiwe sana. Na kitu chochote ambacho kinafanya mtu apate breakthrough katika maisha, katika uki observe vizuri na akili za mwili, utaona ni ngumu kufanya. Kitu chochote ambacho Mungu anataka ufanye akubariki, ukianza kukiobserve na mwili utaona ni ngumu kukifanya. Verse 13 nasema akaona kwa mbali mtini mwenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria akauona kitu, hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Baadaye walipokuwa wanapita pale, verse 20, na asubuhi walipokuwa akipitia waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabii, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Bwana asifiwe sana. Yaani ile mtini ilinyauka kesho yake asubuhi automatically, hata haikungojea na haikuwa msimu wa kuzaa. Namalizia na kitabu cha Luka 13 mstari wa 6.
Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Bwana asifiwe sana. Mkristo ni mtini ambaye amepandwa katikati ya kanisa ama shamba la mizabibu. Praise the name of the living God. Kristo yote ni mti ambaye Mungu ana expect kusii matunda juu yake ama kuona matunda juu yake. Ndio Bible inatuambia mtu mmoja alikuwa na mtini ambao ulikuwa umepandwa katika shamba lake la mizabibu, na huyo mtu akaenda akatafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Unasikia? Kila mwaka Mungu alikuwa na mwenye shamba alikuwa anakuja anaangalia kama kuna matunda, kuta hakuna, anarudi tena. Mwaka wa pili anakuja anaangalia, anakuta hakuna. Bwana asifiwe sana. Kuzaa matunda pia inaandamana na spiritual growth. Spiritual growth. Mungu anakuobserve mpendwa. Wakati unaokoka hivi, Mungu anaanza kukuobserve, anakuobserve, anakufuatilia, anakufuatilia. Kama kuna neema Mungu ameweka katika hiyo kanisa ambayo unahudumu, unashiriki, hiyo neema wewe unaifanyia kazi ama unaacha tu ipite hivyo? Tukisema ni msimu wa kufunga, you have to grab it. Lazima uembrace that season, uishikilie na bidii na nguvu mpaka uone kupitia hapo, kutoka hapo lazima nitakuwa nimezalisha kitu katika ulimwengu wangu wa roho. Bwana asifiwe sana. Ukisema ni wakati wa kuomba, mbingu ya maombi inatufungukia sisi wote. Bwana asifiwe sana. Kuna blanketi inatolewa, malango ya maombi inafunguliwa, Mungu anatuingiza sisi wote. Sasa anapotuingiza ni wewe unaamua nitaomba ama sitaomba ama niende nyumbani. Bwana asifiwe sana. So ukiamua nitaomba, unaanza kugrow spiritually, unaanza kuexercise your spirit man. Na the moment unaanza kugrow, kuna vitu unaanza kuzaa katika ulimwengu wa roho. Unaanza kama huko una pray in spirit, unaweza pokea, unapokea mpaka vipawa za roho. Unaanza kupokea vipawa za roho. Mungu anaanza kumwaga gifts, kutumwagia vipawa mbalimbali, na unaanza kuzaa. Lakini kama utaamua sitaomba tena, ni shauri yako. Lakini after all Mungu atakuja kuobserve baada ya mwaka mmoja, baada ya mwezi mmoja, baada ya wiki moja, umezaa tunda gani? Bwana asifiwe sana. Mungu atakuja kutembelea shamba lake, atakuja kutembelea kanisa lake, aone na huyu brother amekaa hapa miezi 2, miezi 3, nini hicho ambacho amezaa? Aangalie tunda kwako, aone hakuna. Ndio unasikia huyu mkulima alikuwa anakuja kwa shamba ana observe. Mwaka wa kwanza akakosa kitu, tena akaenda tu kama ametulia kuongea hata. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu akasema sasa imeenda sana. Bwana asifiwe sana. Unasikia Mkristo ukikaa miaka 3 katika wokovu vizuri, utaanza kuzaa matunda vizuri kama unafuata njia za Mungu. Uokoke tu alafu useme mimi nataka nione hii kitu ya wokovu kama inawaka, na useme nataka kufanya kila kitu nahubiriwa, nataka ni practice kila neno lenye nasikia. Mpendwa, baada ya miaka 3 utakuwa mbali sana. Bwana asifiwe sana. Utakuwa umezaa matunda mengi sana. So huyu jamaa akachoka, akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama miaka 3 hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate. Unasikia hata anamwambia ukate. Mbona hata nchi unaiharibu? Maana huo mti unachukua nafasi kubwa. Bible ya Kizungu inasema Bible ya Kizungu inasema vizuri, behold, these 3 years I come seeking fruit on this fig tree and find none. Cut it down, why cumbereth it the ground? Cumbereth the ground. Inachukua nafasi kubwa katika. Bwana asifiwe sana. Inachukua nafasi kubwa mpaka matawi imetokelezea hivi, lakini hakuna kitu imebeba. Ikatwe tu sasa ichomwe. Maana hapa mahali ikiondolewa tunaweza pata kitu, tunaweza panda kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Sasa ukichukua miti kama 4, ati imechukua nafasi, ukipanda cabbage unaweza vuna na ubebe na pick up.
Na hiyo miti hakuna kitu inaleta, itaendelea kukaa hapo. Heri ikatwe ufanye ukulima ingine hapo ambayo italeta faida haraka haraka. Bwana asifiwe sana. Wakristo wengi wamechukua nafasi kubwa hata katika makanisa, lakini ukiangalia tangu mwaka ianze mpaka isha hakuna matunda yote yanazaa. Bwana asifiwe sana. Hiyo sasa ndio Mungu anaongelea. Huyu jamaa akamlilia akamwambia, akajibu akamwambia, Bwana uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Akautetea akasema, sasa nataka tuuachilie hii mwaka, tuupalilie na tuiekelee mbolea, ukizaa matunda ni sawa, lakini sasa usipozaa uka. Mungu anatarajia mpendwa tuzae matunda hata katika kazi ya mikono yetu. Mungu anatarajia tuzae matunda hata katika hiyo biashara unafanya. Mungu anataka kuona hiyo biashara ikiendelea kupanuka. Mungu afurahi tu tukianza biashara na pesa fulani ukwame tu hapo. Mungu anataka kuona expansion, na kama kweli Mungu ako na wewe, lazima uone expansion ikiendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. So tulisema hata katika maombi ya evening prayers, we will pray against the spirit of barrenness. Roho ya utasa tutaikataa katika maisha yako mpendwa. Ukatae roho ya kutoproduce, roho ya kutuonyesha proofs of salvation. Bwana asifiwe sana. Unproductivity, roho ya kutozaa vitu. Yaani ukiwekwa mahali steady hiyo hapo mahali kuendelea panaisha. Bwana asifiwe sana. Ukiingia mahali, ukiingia kwa kampuni, hiyo kampuni inaanguka, inafunga. Lakini sasa wanasema huyu ndiye amekuja na swara. Bwana asifiwe sana. Ukiingia kwa kampuni inafungwa. Na inafaa ukiingia sasa ndio ifanye nini? Ukiingia mahali kama mishahara watu wanafinywa, inafaa tu kufanyike kimuujiza, usikia wametangaza tumeongezea hii mwezi pesa fulani fulani. Lakini sasa ukiingia ndio muhindi anakasirika, anaanza kukata watu mishahara. Wewe uko na roho ya kutozaa. Bwana asifiwe sana. Inafaa uombe against that spirit of barrenness. Ndio muhindi sasa anaanza kukata watu mishahara. Anasema nyinyi sasa mmekuwa mkiniibia, hata watu unakatiwa hapo na umeokoka. Lazima ukasirike useme no, this is not my portion, I must bear fruits. Bwana asifiwe sana. Ukianza kufuga kuku, ukinunua watano wanaongezeka mpaka Disemba unakuwa na kuku kama 50 hivi. Lakini hata ukipewa 50 wanaanza kukufa wengine. Wanaanza kukufa na ugonjwa, wanaanza kukufa. Hiyo ni spirit of unproductiveness. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, inafaa Mkristo akiingia mahali panaanza kunawiri, si hata panaanza kukauka. Hivyo ndivyo Mkristo amekuwa ordained, ameumbwa. Lakini ukiona inafanyika otherwise, lazima uite mbingu useme why is this happening? Ni wingu gani ile ambalo linanifuata, ambalo ni la kutozaa? Si Mungu alibariki Adam na Eva akamwambia mzaane, mjaze nchi, multiply. Na anasema chochote mtakachoguza mikono yenu kitabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Mtabarikiwa mjini na hata mashambani. Hata ukienda mahali kumekauka huko kabisa, ukipanda shamba lako linanawiri, watu wanashindwa wanatumia nini? Kumbe ni Mungu amefanya nini? Amebariki mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mshahara ambao unalipwa, hata kama ni 15,000, wengine wanalipwa 15,000. Hii mshahara yako ya 15,000 inafaa ifanye mambo makubwa kuliko wale unafanya nao kazi. Mpaka wanashindwa wewe, kwani unalipwa pesa ngapi? Because uko productive. Bwana asifiwe sana. Una produce, unakuwa na ideas kule unafanya kazi. Kama wananiruhusu nini naweza kuja naye hapa hivi niuzie hao watu tena watoe pesa ili niongezeke. Bwana asifiwe sana. Mungu anakupatia ideas za kuendelea kunawiri. Unajua Wakristo huwa anaomba tu alafu anangoja ati Mungu anakuja. Mimi nishaiuza hata ma KDF mahali nilikuwa nafanya kazi kwa kampuni. Maana mnangoja mshahara mwisho ya wiki. Na hapa unaweza kuja na KDF karibu pakiti 10. Kila pakiti ukipata 10 bob, hiyo ni 100. Si umepata fare ya kurudi kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Ukiuza pakiti 20 wakati wa lunch unawauzia hapo. Unabaki na 200 kwa mfuko. Lakini sasa hii akili wewe umeibeba tu kwa mfuko.
Unasema mshahara sasa itatoka lini? Unangoja mshahara, hauna hata idea. Ukitoka kwa kazi, ukirudi nyumbani, wewe unakaa tu, na unatoka kazini saa 10, unakaa mpaka jioni, hakuna kitu kingine creative unaweza fanya. Ukiomba vizuri, Mungu anakupatia idea. Nakwambia ukirudi, chemsha kahawa, anza kuzungusha kahawa na mandazi huko. Ukirudi kwa nyumba uko na 300. Hata kama ungelala njaa, umeshapata mahali pa kufanya nini, pa kuamkia kesho. Unaanza kuwa productive. Nilisikia ushuhuda ya askofu, alisema alifanya kazi mpaka akifanya mambo yake mpaka ile mshahara alikuwa anapokea kazini ikawa kidogo kwa ile pesa anapokea kwa mambo yake ya nyumbani. Kaamua tena kuna haja ya kuendelea kufanya kazi? Hakuna haja. Kama kazi yangu inanipea pesa mingi kuliko ile yenye nafanya ya serikali, ni heri niachane na hii ya serikali, sasa niende nifanye ya Bwana. Asifiwe sana. Maana alikuwa product, alikuwa na produce, alikuwa na produce. Wapendwa, Mungu anataka kanisa ambalo lina produce, kanisa ambalo limepigwa na umaskini, hata kusimamisha injili vizuri inakuwa vigumu sana. Bwana asifiwe sana. Gospel inadeliver free, lakini kuiweka yenyewe sasa ndio expensive. Maana tukisema tunataka tuende tuweke injili pale Nyayo Stadium, tunahitaji stima, tunahitaji PS mzuri ambayo itapiga sauti mzuri mpaka isikike. Maana huwezi enda stadium crusade na speaker mbili. Itakuwa sasa ni kama wewe, ni kama Bwana asifiwe sana. Ni kama sauti ya umbu ndio unatumia sasa atizungumzia katika hii nyumba. Lazima uwe na PS mzuri, uwe na magadi, uwe na pesa mpendwa, is very expensive. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu inafaa libarikiwe, likuwe na utajiri wa kusimamisha injili. Bwana asifiwe sana. Prosperity gospel is not pride, si ati ni kiburi, ni vile Mungu anataka tubarikiwe ili kazi yake iende kwa haraka. Bwana asifiwe sana. Nilikwambia wapendwa, niliona mahali kanisa inachanga kujenga choo ya 10,000 miezi kama 4 hivi. 10,000 wana raise kama 4 months hivi. Wakichapa harambee mara ya kwanza inaleta 3,000. Bwana asifiwe sana. Tena wakivuta mara ya pili 2,700. Sasa hiyo choo itajengwa lini? Sasa speaker kama hii kununua mtanunua miezi ngapi? Unaona injili inakuwa ngumu sana sasa, inakuwa ngumu. Maana area za finance, hiyo area hamjapata hiyo laini mzuri. May God have mercy on us. Mungu anataka tu prosper wapendwa. Mungu anataka tuinuke ili kazi ya Mungu nayo ikainuke. Usikubali mtu atoke huko ng'ambo ati akuje kufund hii ministry na wewe uko hapa. Na unalala tu usingizi unasema wache wale wako na pesa, wewe utakuwa na pesa lini? Eh? Si hata wewe ni mtu kama wale wako na pesa. Mbona wewe hauna? Sasa jirani yako, mbona wewe hauna? Kuna kitu hujafanya ndio maana hujapata hiyo pesa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanangoja tu wazungu wakuje wafanye sijui, hatufanyangi hiyo. Ati mzungu akuje ukiwa wapi? Kwani huyu Mungu wa mzungu ni tofauti na Mungu wako? Si ni Mungu mmoja wa Isaka, Abrahamu, Isaka na Yakobo? Ndio hata wewe unaitanga wakati unaomba. Mwambie hata wewe akufanye kuwa tajiri ili ya kazi ya Mungu ifanye nini? Iendelee. Tuzae matunda. Maana kazi ya Mungu tukizaa matunda, kazi ya Mungu ikiendelea vizuri, hata kuokoa nafsi ni rahisi. Kuna crusade unaweza weka pale nje hata mtu mmoja asikukaribie kwa sababu tu vile mmejipresent. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna crusade unaweza weka hapo nje watu wakuje tu kama wanavutwa na kulingana vile mmejiweka. Bwana asifiwe sana. Watu pia wanajua kuobserve mambo mpendwa. Watu wanajua kuobserve. Kuna crusade vile unaweza ipanga tu hapo nje, muandae jukwaa vizuri. Watu watokelezee bila hata kuwaita. Wamekuja kuo. Na wakati wanaona hivyo unawahubiria, unarusha ndoano, unawaleta kwa Mungu. Lakini sasa kuna crusade unaweza enda hapo hivyo. Hata ukihubiri hata sema yule pastor amechanganyikiwa anakaa aje. Bwana asifiwe sana. Umekaa ni kama mtu hujaoga. Sema ai huyu sasa aenda ajisafishe kwanza ndiye akuja atuhubirie hii injili yake. Bwana asifiwe sana. So gospel is very expensive to deliver it. Delivering is free, lakini kuipresent mpaka ionekane ni gospel.
It is very expensive. Inahitaji watu ambao wamebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Inahitaji watu ambao wamebarikiwa. Kuna vile Mungu anaweza change maisha yako within 2 months. Mpaka ukienda nyumbani wale ndugu zako wanakuambia niombee wokovu. Hata wangoji wahubirie. Sema Martin, niombee wokovu hata mimi huyo Mungu anionekanie. Umeenda na gari mzuri ya heshima umepaki hapo. Unatoka na nguo ya heshima unatembea kiheshima. Na Bible unasema hata uta struggle kuhubiria watu. Wacha vile unahubiri sasa mpaka mate inakauka kwa mdomo. You haoni kitu. Haoni hiyo fruits. Kuna vile unahubiri tu pole pole unasema kama Yesu ndio ulikutana naye akakufanya hivi, hata pia nataka kumuona. Unaombea tu watu wokovu tu kiurahisi urahisi. Bwana asifiwe sana. May the Lord help us. Wakati wetu tumeenda sana, ningependa tusimame kwa miguu yetu.